Hapa nimechoka hatari, nasikia usingizi tu.
Kaka, ndio umemaliza?
Anatumia pesa zake kuharibu vijana mabishobisho hawa wasiopenda kazi. Basi nikamkataa.
Kwanza wewe una moyo. Mimi siwezi kuwa na mwana kama huyo, siwezi.
Mimi kwani mwanangu nilishamkataa tayari, yaani sio mwanangu na namba yake nataka nifute.
Ndio hata kama ndio hivyo, hata kama ni wewe hivi unaenda kuuponza kwa ajili ya milioni 20, inakufikisha wapi? Si ufala huo.
Kwanza mwanangu, hizo habari gani za kutuletea hapa? Sasa jamaa sijui ana mambo ya Pididi, sijui anafanya mambo kama Pididi. Si inatuhusu nini? Kwanza jamaa ni laana kabisa huyo. Na akifa yule jamaa moja kwa moja motoni. Oya, ningo niingie kati hapo.
Wewe fresh mwanangu, wewe ni ufala kabisa. Wewe huwezi kwenda kuuponza kwa ajili ya milioni 20. Oa mwanangu. Huyo jamaa namba zake si bado unazo?
Nani?
Huyo jamaa anaitwa milioni 20.
Huyo anatoa vijana malinda?
Usiongee kwa sauti sasa.
Umenisumbua sumbua sana, mara nikwambia njoo geto, mara hivi, mara sijui nini eh.
Leo utaenjoy.
Baby. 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 Nimekwambia kaka wewe lete ambulance hapa nyumbani kuna mgonjwa. Imekuwaje?
Nina ugonjwa wa kuishiwa pumzi. Ila usijali bebe wangu, tuendelee.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Vipi?
Mi mwanga.
Wewe mwanga ndio maana nakuuliza vipi?
Mwanga nimekuja kuanga.
Umekuja kuanga, umekuja kuiba? Rudisha simu. Weka mwanga sijui mwanga. Wewe unawanga huku unaiba.
Nilikuwa na kuenjoy tu.
Unanienjoy nini mwizi wewe, nenda huko. Mama. Uko hapa? Haya, huku ndani tena vipi? Mbona nimeingia chumbani kwangu namkuta mwanamke?
Ulitaka kukutana na kijana mwenzio humo ndani? Miaka 26 sasa hivi. Sijawahi kukuona umetongoza mwanamke. Unatembea labda kichochoroni umefumaniwa. Japo haya mtoto wako kusingiziwa nimeletewa kesi. Hakuna. Kazi kufuatilia season imetoka hii na maliza hii. Wewe mtoto gani? Haya, hebu nenda huko ndani kacheza na mwenzio.
Lakini mama mimi naogopa.
Wewe bwana ni unaogopa kitu gani? Hebu nenda.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unashtuka nini wewe?
Aha, kumbe ndo tabia yako eh? Ndio maana mabinti wengi wa kazi nikiwaleta wanaacha kazi. Kumbe sababu ni wewe.
Hamna mama, mimi nikuja tu kuulizia chakula.
Chakula kiunoni? Atoka nje. Malaya mkubwa wewe. Basi nikileta wadada wa kazi ndio mnageuza nyama huko. Toto dogo malaya. Wewe hata kama akikutongoza vipi, usije ukamkubalia yule.
Siwezi kumkubalia mama. Nampeleka wapi mimi mtoto mdogo? Labda baba.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa hiyo hapo ndo tuseme ushamaliza.
Sio kwamba nimemaliza, nimekwambia mimi tumbo linaniuma.
Kwa hiyo hilo tumbo limeanza kukuuma baada ya kumaliza tu iko kimoja.
Tumbo limeanza kuniuma muda. Sema tu nimejikaza hata hicho kimoja chenyewe. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani tu. Yaani mimi nikikupata wewe, mixer kutembea na ulimi kwanza.
Unaweza?
Yaani wewe unaomba po, nitazame hivi. Huu muziki huu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kupo.
Potezeana muda tu, mtu kaa kuku.
Ovyo wewe kuweza. Unafikiri rahisi eh? Yule vipi tena?
Sio una bisa chizi ndugu yangu yule. Nadhani mtu wa kawaida anaweza kukaa pale.
Huyo ni chizi wa mtaani kwetu bwana. Yupo yupo tu.
Mtaani kwenu kuna machizi wazuri kweli.
Hebu tuondokeni bwana. Najua mtaa umejaa sana machizi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yeah. Huh? Ukitaka hii twende kule mjumbani, nenda huko twende nyumbani.
Vipi lakini umeenjoy?
Vipi, mbona ulikuwa unachelewa kufungua mlango?
Nilikuwa nimelala. Vipi? Mbona umerudi leo wakati ulisema unarudi kesho?
Kule kazini kwetu kuna nafasi za kazi zimetoka. Na mshahara kama unavyojua ni shilingi milioni 2. Sasa mimi ndo nimegewa hiyo kazi, nirudi mtaani nitafute vijana wawili.
Nani brother? Saidie mimi ndugu yangu hiyo kazi. Nina mwaka wa 7 nimemaliza chuo, sina kazi ndugu yangu.
Unaweza kweli wewe kazi?
Milioni 2 si uhakika?
Milioni 2 uhakika.
Kazi tunaichapa.
Sasa kama huyu tena hana. Wewe tena vipi chumbani kwangu na mke wangu?
Si nikwambia sina kazi bro. Kwa hiyo kazi yangu mimi ndio ilikuwa hiyo, kumshughulikia mkeo.
Kwa hiyo ni
Taratibu.
Mume wangu.
4.
Karibu.
God have mercy upon us.
Vipi tena hapa?
Mume wangu. Nimeamua nimuite gym trainer nyumbani aje anifanyishe mazoezi.
Kwa hiyo gym trainer anakuwa hivi tena kifua wazi na wewe unavaa namna hii halafu ndani kweli? Eti brother. Halafu nyie jamaa nyie huwa mna tabia za kiumaraya maraya sana nyie.
Mzee, hebu heshimu basi kazi za watu.
Kazi za watu nini wewe? Nitolee malaya nyumbani kwangu. Wewe fanya safari nenda huko.
Naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani wapi sasa mume wangu wakati hapo ndo nyumbani kwako?
Nilisahau.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Mimi hapo?
Ni wewe S-boy. Mchana shati. Nisubiri.
God have mercy upon us.
Bibi, shikamoo.
Unaniamkia nini? Tunaamkiana nini? Hicho kizamani hicho. Nisikilize. Hapa mimi sikuja kwa kuamkiana bwana. Kijana, kila nikikuona roho yangu nimekupenda. Nakwambia niko ndondondo. Ila nikikuona tu roho yangu inafanya ti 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 ti. Na maanisha nimekupenda.
Sasa wewe si mzee kabisa, unanipendaje mimi?
Ni mzee? Mi kijana kabisa, ila ni maisha tu haya yamenipiga.
Yaani huyu bibi kweli laana, sijui hata ujana wake alikuwaje. Bibi, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe, mkatafuta zezio, sawa?
Sasa nasema hivi. Ukikataa mimi nakuroga. Twende geto.
God have mercy upon us.
Geto. Ongoza njia geto. Unafikiri mimi hapa nachekesha?
Uchekeshi.
Wazee wangu. Haya, bana mimi nilikuwa naenda Dar es Salaam. Lakini nikaona nisiwaache bure, niwaache na angalau hela za kahawa hizi.
Baba, asante sana mwanangu.
Nashukuru sana. Hivi mjini umejenga wewe tayari?
Wazee wangu sio kujenga tu. Nina nyumba mbili Dar es Salaam.
We.
Na sio tu nyumba tu. Nina maduka mawili pale Kariakoo.
Basi uende salama babangu.
Inshallah.
Na ufike salama safari yako.
Haya, asanteni wazee wangu.
Ufike salama eh?
Haya baba.
Ufike salama eh baba eh? Hebu nishikie. Yaani mtoto anatuona maskini sana hapa kijijini.
Anacholingia kwanza.
Ana lolote bwege tu.
Visenti vyake sasa
Basi mwache.
Nimalize.
Wazee wangu, mwanangu ndo anarudi mjini hivyo.
Mwache aende, hana faida yoyote huyo.
Kwanza wewe babako pana msitu mkubwa sana na kubaki nguruwe tu wale. Kwa nini usimkatie sehemu alime pale atengeneze maisha yake? Anakimbilia nini mjini? Mwisho wake ndio anakuwa wezi wakubwa.
Alafu huyo anakaa mjini huu mwaka wa 7. Hana faida yoyote. Si bora ingebaki hapa kijijini wote tunalima mihogo tu.
Mwizi mkubwa hao ndo hao nakaa vibaya vibaya vibaka vibaka huko mjini. Ah, nendeni huko, macho kama vijipu uchungu. Ha. Eti mjini, mnafanya mchezo na mjini nyie?
Nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Yaani mke wangu unanisaliti?
Wewe boy wewe.
Mbona mume wangu ametufumania alafu anakimbia?
Na mdai yule, sasa hivi mwezi wa 3 anakimbia kimbia.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
God have mercy upon us.
Vijana Hans boy wale wako pale.
God have mercy upon us.
Usikomee kabisa. Sikiliza, nitakupasua.
Kuna nini hapa?
Sikiliza bi mkubwa. Unamwona udemu? Ni demu wangu mimi, alafu nampenda kinyama, lakini udogo anaita makuzi tena anataka demu wangu mimi.
Oya, alafu acha kumuita demu wako, nitakuja mkuzingue mwanangu, sawa?
Wewe demu wako na wewe demu wako. Unangombea huyu.
God have mercy upon us.
Sasa nisikilizeni mimi maamuzi yangu. Nimuuliza mwenyewe binti. Aha. We binti, katika hawa wawili yupi uliompenda?
Mimi nampenda huyu. Sasa huyu King'ang'a boy ndo ana kazi ya kuleta fujo.
Wewe unang'ang'ania mwanamke mmoja, wengine hakuna. Sasa nisikilize. Mimi si unaniona hapa? Mtoto mbichi. Mchanga.
God have mercy upon us.
Wa mwaka 2000. Unaniona? Hebu cheki.
Yaani unataka kumaanisha nini?
Namaanisha nini? Twende nyumbani tukajifiche mvua.
Ah. Wewe mimi nakujua.
Nisubiri hapa hapa, sekunde chache tunakuja, sawa?
Hata kama sawa, sijakataa sekunde chache. Ndio mwambie huyo naye asikie.
Hamna bana, mpenzi wangu. Huyu hata akijua hawezi hata kwenda kutangaza.
Sijapenda.
Allah! Allah! Allah!
Mama, shikamoo.
Baba.
Nimekuletea mkweo leo.
Haya, asante, karibu. Haya basi, kabla ya yote, kachukua mkeka umtandikie.
Bwana mama, mimi nimechoka, taka kwenye ndoo tu. Set baby.
Mimi nadhani ungemsikiliza tu mama, ungechukua mkeka.
Kaa hapa.
Wakachukua mkeka. Nganga mkubwa, mwangalie kwanza. Unamwona huyu mwanangu? Jeuri huyu. Tena kufuru, haelewi, asikii. Ndio maana akiletaga mabwana zake mimi namchukulia.
Yaani kuwachukua kivipi?
Baba na wewe. Wasiokielewa wewe hapa.
God have mercy upon us.
Ram. Unanisaliti?
Huh?
Ram. Hivi nilichokisikia ni kweli? Huyo kutoka na mama mtu mzima. Si anakuzaa huyu jamani?
We binti, naomba unisikize kwa makini.
God have mercy upon us.
Yes, boy wangu. Kuna nini tena hapa?
Mama, shikamoo.
Waishi hapo hapo tena ukome.
God have mercy upon us.
Nilikuzaa lini? Ijumaa, Jumamosi, mchana, jioni. Mshangazi kama wewe nitakutolea wapi? Mimi mtoto wa 2000 sijazaa, usinichie mikosi. Ehe, mpenzi wangu mkaliaini, mtoto mzuri mrembo, twende ndani nikakupe prize.
Clam, mikosi gani hii jamani? Unalaana we kaka.
Sasa mimi ndo ananipaga hela hawa.
Najuta kutembea na vijana wa Tabata.
Na yeye anajuta kutembea na wanawake wa Sinza. Halo, UTI huyo.